Asante sana mwenzangu Dalmas Sakali kwa taarifa hiyo. Kwingineko, mwakilishi wa kike katika kaunti ya Mombasa, Zamzam Mohamed, amelalamikia changamoto zilizopo kwa sasa za kuwainua kiuchumi akina mama kufuatia ugumu uliopo wa kutekelezwa kwa ugavi wa hazina ya fedha zinazotengewa wabunge. Kwenye mkutano wa hadhara na akina mama kutoka eneo la Shanzu, Zamzam ameonyesha matumaini yake kuwa mzozo huo utasuluhishwa na kuahidi kuwarejesha shuleni akina mama kupata mafunzo ya ujasiriamali.
Nimekuja kuzindua rasmi maendeleo kwa hawa kina mama, japokuwa tunajua ngafu haijaanza bado, tuna ile mshike mshike ndani ya bunge na natumai itakuja kurudi ile ngafu, lakini sikuweza kukaa hivi kuona hawa kina mama wana mambo yao mengi sana sana ambao wanafanya maendeleo. Nikasema mimi nitatembea ndani ya kaunti hii, kile kidogo ambacho niko nacho niweze kuwainua katika biashara zao, na ndio maana leo nimekuja hapa. Hawa kina mama wanatengeza sabuni, wanashona, wana mambo zile za beads wanatengeza, wana biashara zao ndogo ndogo ambazo wanafanya. Kwa hiyo nimekuja kuwekeza na mimi kama mama mwenzao ili niweze kuwa boost. Najua hawa kina mama kuna biashara ambayo nilikuwa nimewapangia kupeleka bidhaa nje. Kwa hiyo nimekuja ili tuweze kuzungumza na wao, niwaonyeshe njia tutaweza kufanya vipi ili waanze kutoa bidhaa zao nje.
Nafikiria hali ya uchumi ni dunia nzima ilivyo hivi sasa hivi. Kwa hivyo nisingelipenda kunyoshea mtu yote kidole. Ni sisi sote tu wavumilivu. Na baada ya muda mfupi tukiwa tutafanya bidii, basi Mungu akipenda tutatoka kwenye matatizo, lakini sioni kama kuna jambo la kunung'unika.